Kuwafanya nyie mfuzu hatua ya robo fainali.
Kweli sifichi, kweli hamna calculator ambayo tunaweza tukapiga sisi viongozi wa Simba pamoja na wanachama na mashabiki wa Simba, lakini kikubwa mashabiki wa Simba wanaumia, umeelewa? Kulia utalia kila siku, lakini maumivu yakienda kuendelea tu hautolia, unabaki kuwa na maumivu moyoni na kuipenda timu. Ujue Simba inapendwa na watu wengi, umeelewa? Japokuwa matokeo yote mabaya tuliwafanya nyuma, lakini angalia leo uwanja umefanyaje? Umejaa kidogo, angalau mashabiki walijua kuna matumaini ya kufanyaje, ya kushinda. Leo hebu angalia timu pekee Simba ndo inaenda kuweka historia leo. Kipindi cha kwanza tunashinda goli 2, maanake kwa tunasema tuna asilimia ya kufanyaje, ya kuondoka na pointi 3. Lakini angalia kipindi cha pili, goli lile lile tuwafungia goli 2, wao nao wamegeuka, wametupiga na sisi goli ngapi? 2 na la tatu kusema tu ndo kapaisha penati tumekoswa. Umeelewa? Lakini kama mimi mzee wa ungo nataka nikwambie kitu kimoja. Viongozi wa Simba na tuseme viongozi wa Simba kwa ujumla wote wanahitaji wana Simba wafe kwa sababu ya Simba. Mimi hicho kitu nakijua. Yaani washaenda kuchukua Biblia na kaapa, lazima tuue mashabiki wa Simba na watakufa. Umeelewa vizuri? Kwa sababu gani? Kama Simba ina matatizo, wanabidi waseme. Wa kuitatua Simba ni mashabiki. Kuna shida yoyote bwana, mwekezaji hana hela anaotoa Simba anaongea propaganda, watoe kwenye elika za watu tujue. Umeelewa? Mwenyekiti yule kakaa kwenye maslahi ya wanachama, asimame, ana uwezo kuitisha press waandishi wa habari akawaita. Akamwambia jamani, waandishi wa habari nimewaiteni. Bwana Simba Sports kuna shida fulani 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 fulani. Yeye anasikilizwa, wanachama wanamsikiliza, lakini unapokuwa umebaki na siri yako moyoni, unaumia wewe ndani ya klabu na sisi wanachama tunafanyaje? Tunaumia. Umeelewa? Mimi mzee wa ungo niliahidi kama sitokuja kwenye mechi.
Na ulitoa ahadi hiyo kwamba hutokuja tena baada ya mechi ya Azam.
Unajua sababu ni nini nimekuja leo? Sababu ya kwanza mimi nimekuja kwa sababu Simba mimi naipenda, sijasingiziwa. Nipo tayari kufa kwa sababu ya nani? Ya Simba Sports Club. Umeelewa? Mimi sasa hivi katika Simba Sports Club hakuna mtu yoyote ninomfagilia kuanzia Mangungu pamoja na jopo lake lote la klabu ya Simba. Yaani viongozi, hakuna hata mmoja ninomfagilia hata huyu. Mimi naipenda nembo ya Simba tu peke yake. Na ndio maana jezi zao sivai. Nikivaa jezi na mtangaza Mo, biashara yake inaenda afu timu yangu inafeli. Umeelewa? Mimi navaa jezi, navaa nguo ambazo mimi najua inawakilisha Simba Sports Club. Nguo nyekundu na nyeupe na nembo ya Simba nimeandika. Umeona hapa nimeandika mtu yoyote? Hakuna. Kwa sababu gani? Leo mimi navaa jezi ya Mo, navaa jezi ya Jeruti, Simba yangu inafanya vibaya, anaopata faida ni Jeruti. Na mashabiki wa Simba lazima wapongezwe. Hakuna timu yoyote Tanzania iliyonunua jezi.